Karibuni watazamaji wetu popote mlipo katika Abuuiddi Online TV. Na leo hii insha Allah maudhui yetu ni sehemu ya tatu ya makosa ya wanandoa. Mimi na wewe kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukutanisha tena, na tumswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Makosa ya wanandoa sehemu ya tatu. Na hii ni baada ya wewe kufuatilia makosa ya wanandoa sehemu ya kwanza, makosa ya wanandoa sehemu ya pili, makosa ya wanandoa sehemu ya tatu, mpaka makosa ya wanandoa sehemu ya 12. Yote haya unayapata ndani ya Abuuiddi Online TV. Katika makosa ya wanandoa sehemu ya kwanza tulielezea kosa la mtu ambaye ameoa alafu baada ya kuoa hawahudumii tena wazazi, na tukaeleza pia makosa ya mwanamke ni yapi, na sehemu ya pili. Na leo katika sehemu ya tatu, kosa la kwanza linamhusu mwanamume. Kosa la kwanza linamhusu mwanamume, na kosa lenyewe ni alistihanatu bizauja, ni mwanamume kumdharau mke. Mwanamume kumdharau mke wake, au uweza ukasema mume kumdharau mke wake. Katika kitu ambacho mwanamke anaweza akawa anakula, anashiba, masha Allah, anatibiwa, ana gari la kusafiria, akitembea mavazi mazuri, lakini akakosa amani, akawa hana raha, ni kudharauliwa. Akidharauliwa mwanamke, kwa sababu Qur'ani ina siri kubwa iliposema walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza mwanadamu, na mwanamke naye yumo, na mke wako naye yumo. Kwa pale unapokuwa unamdharau yule mke wako, yule mke wako akishapoteza matumaini, na pengine amezaa watoto, kuomba talaka anashindwa, pengine kaka zake amefariki, pengine baba amefariki, pengine hana pa kwenda, au pengine anaona vibaya kuachika. Kwa anaishi katika mazingira ya kudharauliwa. Sasa anapodharauliwa, maskini ya Mungu anapoteza raha ile ya ndoa kwa sababu ya dharau tu. Dharau ni kitu kibaya sana. Sasa moja kati ya makosa ya mwanamume ni kumdharau sana mke wake. Katika kumdharau, mtaalamu wetu anasema wako baadhi ya wanaume anamdharau mke wake sana, hamuoni kama ni mtu mwenye thamani pale ndani. Anamuona yule mwanamke ni mtu ambaye hata akisema maneno, maneno yake hayana maana. Awala akitakiwa ushauri, hakuna ushauri wa kuchukua kwake kwa sababu hana maana, ameshamdharau hata kabla hajasema. Yani anamdharau kabla hata hajasema. Lakini anafikia pahala yule mwanamume anaonyesha dharau zaidi kwa kumdharau yule mke wake mbele ya watoto wake aliowazaa yule mwanamke. Yani ana uwezo huyu mwanamume kumdharau mke wake na kumwambia mbele ya wanawe kwamba wewe huna akili, wewe na wanao nyote sawa sawa tu, hamna akili nyote. Au akamtukana matusi kwa kumdharau kwa kiwango ambacho wale watoto pia wanajua mama yetu amedharauliwa. Katika mazungumzo ya kudharau ni kumsifu na tabia mbaya na kumwambia hana akili, wa dha'fil aqli, kwamba wewe huna akili wewe, waljahli bi asalibi tarbiya, na kumwambia wewe hata kulea kwenyewe hujui. Yani anamdharau katika kiwango ambacho haonekani kama ana kazi nyingine zaidi ya kule kuzaa tu. Yani ukiondoa kuzaa, kazi iliyobaki yoyote yule anamdharau kwamba anamuona haiwezi. Katika kumdharau, wa min sura al-ihana, katika sura za wa min suwaril istihana, na katika moja ya sura za kumdharau mke wake ni dhammu ahliha amamaha, ni kuwashutumu familia ya mke wake mbele ya mke wake. Kaka yako wewe mjinga hivi, baba yako mdogo mpuzi, mama yako sijui ana hivi, yule baba yako juzi nilimfanyia hivi. Yani anawadharau wale familia ya ule mke wake mbele ya macho ya mke wake. Anasema katika sura za kumdharau mwanamke, mojawapo katika sura hizo ni dhammu ahliha amamaha, ni kuwashutumu, kuwalaumu familia ya mke mbele ya yeye mwenyewe mke. Tena wakati mwingine anawadharau mpaka wazazi wake yule mke mwenyewe, wakati mwingine anawadharau mpaka ndugu zake, maami zake, anawataja vibaya baya. Fatara baadhi alazwaji yuzri, utamwona baadhi ya wanaume wanawadharau wale wa familia ya mke wake, wayadhumuhum li khata'in waqa min ba'dihim, na anawashutumu, anawalaumu kutokana na makosa yaliyotuka kwao. Warubama dhammahum bima hum minhum bara, na wakati mwingine Anaweza kuwashutumu, anaweza kuwalaumu kwa makosa ambayo wala ile familia haikufanya. Hii sura ya kumdharau mwanamke kwa kiwango cha aina hii, mwanamke anakosa raha ya kuishi ndani ya nyumba yake. Wa hadha almaslaku khata'un kabirun, njia hii ni njia mbaya, ni makosa mabaya sana. Falmar'atu insanu mukarramun, mwanamke pia ni mtu ambaye ametukuzwa na Mwenyezi Mungu. Laha aqlun, mwanamke ana akili zake. Walaha ra'yun, mwanamke ana maoni. Walaha makanatun, mwanamke ana hadhi, ana hadhi, ana sifa, ana cheo, ana maamuzi. Si kweli kwamba eti kila mwanamke hana akili, hana maamuzi, hana uwezo, hana fikra. Hilo jambo sio kweli. Sasa hapa ni mahala pa kuchukulia kwamba kosa la mwanamume huyu kumdharau mke wake, tena anamdharau wakati mwingine mbele ya wanawe, wakati mwingine anaitaja vibaya familia ya mke wake mbele ya mke mwenyewe, wakati mwingine anaitaja vibaya kwa makosa ambayo wala hiyo familia haina. Hili ni kosa baya sana, mwanamume hatakiwi kulifanya kosa kama hili. Na hapo ni mahala pa hatari. Ni vizuri kuwakumbusha baadhi ya wanaume kwamba mke wako vile kumuona kwamba unamlisha, unamvisha, umempa mahala pa kukaa, hiyo haitoshi kwamba eti ndio hitajio la mwisho la mwanamke. Mwanamke hitajio lake kubwa ni kuthaminiwa, kupewa hadhi. Huyo mwanamume tu dume zima kama halikuthaminiwa kwenye hadhara ya watu, mara moja linachukia hadhara yenyewe. Hasembuse mwanamke ambaye akakuzalia watoto, mwanamke ambaye amekuchagua wewe kuwa ndiye mume wake, alafu unamdharau, unamuona hana thamani, na mwisho baada ya kumtuka na yeye unawatukana na wazazi wake, na yeye kwa sababu anastahimili maskini, kwa sababu huenda pengine nyumbani si kuzuri, au nyumbani ni kuzuri lakini anaona vibaya kuachika, au nyumbani ni kuzuri kuona kuachika haoni vibaya, ila anawahurumia wanawe, atawaacha wataishi maisha ya dhiki. Kwa dhambi hii na kosa hili la kumlaumu au kumdharau mwanamke na kumfanya hana thamani ni kosa baya sana, yatakiwa tujiepushe nalo ili ndoa ziweze kudumu. Kwa kosa la pili ambalo hili sasa mfanyaji ni mwanamke. Mwanamke kuna kosa linaitwa tabadhulu zauja wa qillatu tajammuliha li zawjiha, yani mwanamke kujiweka rafurafu na kuacha kujipamba kwa ajili ya mumewe. Mwanamke kujiweka rafurafu na kuacha kujipamba kwa ajili ya mumewe. Na hapa kuna somo kubwa sana, kuna darsa kubwa sana. Mwanamume anatakiwa amfundishe mwanamke, au mwanamke atakiwa afundishwe na familia yake, afundishwe atambue kwamba mwanamume macho yake haya ana kamera, kama ambavyo mwanamke pia naye ana kamera vile vile. Mwanamume anapompiga picha mke wake akamzoea kwamba ni yule mke mchafu, ni yule mke ambaye sio mzuri, ni yule mke ambaye hajirembi, picha hizo zikikaa kwenye kichwa chake hawezi kuwa na hamu na mwanamke wa aina hiyo. Kwa atakiwa mwanamke kila saa ajichunge mume wake asimrekodi akiwa na picha mbaya. Yaani ndio maana hata kuna hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha, idha atala ahadukumul ghaibata fala yatrukanna ahlahu laila, akisafiri muda mrefu mtu siku anarudi asiingie nyumbani kwake usiku mpaka apeleke ujumbe. Kwa nini? Sababu akiingia usiku atamkuta yule mwanamke hakujiandaa kumpokea mume. Kwa hiyo picha ya macho yake itarekodi mwanamke mchafu, mwanamke ambaye sio mzuri, mwanamke ambaye hakujipamba. Ikirekodi hivyo inapunguza kupenda katika nafsi, inapunguza kupenda katika akili. Hii nukta hii ni muhimu sana kuizingatia. Sasa mtaalamu anasema tabadhulu zauja wa qillatu tajammuliha lizaujiha, asema wako baadhi ya wanawake hawachungi, yani anaweza akaamua mume wake amuone kwa namna yoyote alivyo. Yeye alitakiwa achague namna gani mumewe amuone, yeye anaamua amuone kwa namna yoyote ile. Kwa ajili hiyo, wakathiru min azawjat la tu'ni madhhariha amama zawjiha, yani hashughulikii madhhari yake, muonekano wake, amama zawjiha, mbele ya mumewe, hashughulikii. Kumbe mwanamke atakiwa ashughulike kwamba anapoonekana mbele ya mumewe aonwe vipi, atakiwa ashughulikie hivyo.
Yeye anaamua rafurafu tu aonekane tu. Fala talbasu lubsa aljamil, havai nguo nzuri. Wala tataahadu badanaha binadhafa, wala hajiangalii kwa usafi. Wala tatatayabu lizaujiha, wala hajitii manukato kwa ajili ya mumewe. Wala turai ma yurawiquhu min arrawaihi tayyiba, wala huyu mwanamke hajitengenezi kwa kujitia manukato ambayo yatamfanya anukie vizuri mbele ya mume wake. Mwanamke huyu akimpokea mume wake, mume ametokea, wa idha aqbalat alayhi aqbalat bimalabis aritha, akimpokea mumewe anampokea na majiguo yale ya kufanyia kazi, na anampokea warasi, na kichwa ambacho hicho kichwa hicho ni cha mwanamke ambaye hakuchana nywele, na harufu yake ni warawaihu tambaithu min athari tabkhi, na harufu ya ambayo imechukua harufu ya jikoni. Yani vile akitokeza mbele ya mumewe ananukia jiko jiko. Wa idha takallamat, akizungumza, takallamat bisautin ajasha kajarasi raha, akizungumza mbele ya mumewe hazungumzi kwa maneno ya kimapenzi, maneno ya kimatamanio, maneno laini. Akitamka anatamka utadhani ni kile kigae cha kusagia kurururu. Kuna kile kigae cha kusagia chakula kama karanga hivyo, wakati unasaga zile. Kwa hiyo wakati mwanamke hawi hivyo, mwanamke atakiwa akiongea na mume wake aongee katika mazingira ambayo yanamtamanisha yule mume wake. Yeye akiongea anaongea naye kama vile mtu anayesaga chakula kwenye kile kigae. Kutabasam, asema hatabasamu kabisa. Lakini maajabu asema thumma, kisha idha hiya aradatil khuruja, huyu huyu mwanamke mwenye maguo ya jikoni ambaye hakuchana nywele, sauti mbaya mbaya, huyu huyu akitaka kutoka huyu ili ende akawaamkie ndugu zake au akawaamkie rafiki zake, huyu anabadilika. Akibadilika huyu hatoki ila avae mapambo mazuri. Fala takhruju ilaihim illa biabha hulla, hatoki ila kwa yale mapambo mazuri, wa atyaba rih, na manukato mazuri. Asema namna anavyoonekana huyu mwanamke utadhani leo ndiyo usiku wake wa kuolewa. Hapo atakatoke hapo. Lakini akibaki nyumbani, anabaki nyumbani akiwa mchafu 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 mchafu. Tena asema akitaka kutoka baada ya manukato yote hayo, utaona namna alivyopambwa vizuri, nyusi zake kazilaza vizuri, macho yake kayatia wanja, wa uyunu makuhula, macho yake yametiwa wanja. Lakini maskini ya Mungu, fala yakunu nasibu zauji min dhalika illa ru'yataha, mwanamume hana fungu katika marembo hayo ila kule kumuona tu, kwa sababu hakurembewa yeye, hakupambiwa yeye, wamepambiwa watu wa barabarani, wamepambiwa familia yake anayokwenda kuamkia. Tendo hili ni tendo baya, ni tendo ambalo linaharibu mapenzi, ni tendo ambalo linamfanya mwanamume apungue kumpenda mke wake, kwa sababu hana kitu ambacho kinamvuta kwa yule mke wake. Tukumbuke mafunzo ya ile hadithi. Ile hadithi kwamba mwanamume akitembea barabarani akimuona mwanamke akampendezea, anatakiwa arudi nyumbani, kwa sababu asihadalike tu. Hayo ambayo anayataka kwa mwanamke yule nyumbani yapo. Sasa hapo ndo pa kujiuliza, je, ni kweli kwamba yule mwanamke aliyeko barabarani mwanamume anapomuona na yule mwanamke aliyeko nyumbani, ni kweli anayo yale ambayo yule mwanamke wa barabarani anayo? Jawabu, yule mwanamke wa barabarani yule akirudi nyumbani sio yule, anabadilika, anavaa maguo yake ya kazi, ananuka moshi, haonyeshi kabisa kama anaongea na mtu ambaye anampenda na hana mipaka kwake. Hili ni kosa. Sasa kosa hili tulirekebishe, kwa sababu ni vizuri kina dada wakafahamu kwamba ile record ambayo nimeisema mwanzo, record, macho ya mwanamume lau kama unayajua yanavyoweza kupiga picha, ni kama vile mwanamke siku anapoolewa. Mwanamke siku anapoolewa amerembwa vizuri mno. Angekuwa mwanamke anaona mbali, angeamua kuanzia siku ile anakuwa mzuri kuliko vile au vile mpaka mwanamume anapokufa au mwanamke anapokufa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume akishamrekodi tu mke wake katika picha chafu, ile picha chafu inaganda kichwani. Ikiganda kichwani hawezi kuwa na hamu kurudi nyumbani, kwa sababu picha yake najua anamkuta mtu kavaa maguo yake yale ya ovyo ovyo, anamkuta mtu hakuchana nywele, anamkuta mtu hakujifukiza. Kumbe maskini ya Mungu, huyu mwanamke mwenyewe akitaka kutoka ndio anabadilika namna hiyo. Makosa haya mawili tuyaangalie sana ili ndoa ziweze kudumu, ndoa zisidumishwe na watoto, ndoa zisidumishwe na mtoto wa ami, mtoto wa khala, Ndoa zidumishwe na aibu, ndoa zidumishwe kwa watu kupendana, na haya tunayoyaona kama makosa ni ili watu tujirekebishe, ili ndoa ziweze kuendelea. Muda haunitoshi, mimi na wewe nitakutana na wewe insha Allah katika namba 4. Namba 4, makosa ya wanandoa sehemu ya 4. Tumwombee dua Sheikh Muhammad Ayub, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, yeye na familia yake waliotangulia akhera, yeye na wazee wake na sanadi yake yote ya ilmu, Mwenyezi Mungu airehemu huko aliko, na sisi Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zake. Inshallah tukutane mimi na wewe katika namba 4, makosa na ndoa. Naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Wassalamu alaikum wa ila liqa.